Rally ya Kisumu ya Sunday. Na hizi goons wamepangwa, kuna timu ya goons wanapangwa na Raymond Omolo. Kuna
Mtu wangu ni mbaya.
Oh my God.
Ati sasa uko rada.
Ya wapi? Wewe ulisikia wapi?
Timu ya goons wanapangwa na Gladys Wanga. Alafu kuna timu ya goons wanapangwa na Calvin Gaucho.
Have you guys noticed some subtle threats being given by some leaders from Luo Nyanza, and especially ahead of the Linda Mwananchi rally in Kisumu? First and foremost, there was HON.Atandi. Ona Kenya alisema ati no imposter will be. Who is the imposter?
Oh my God.
Who is the imposter? You are saying people cannot be allowed in Kisumu as who? Alafu tunaona Gaucho na Faruk wanachukua ndege vizuri sana, hata hawafichi. Then tunasikia of course wanapanga magoons ati ndio wa disrupt rally yetu. PS of insecurity, that short man juzi
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mimi
alikuwa na meet watu wa bodaboda. Msidhani hatujui, watu wenyu wa bodaboda ndio wanapiga simu wanatupatia intelligence. Na tunajua vitu mlikuwa mnapanga kwa hiyo mitu. Senator Ojienda, senior panga vurugu za watu wa Linda Mwananchi, people that have stood with the people for the longest. Kisumu tunakuja.
Walinda Mwananchi ndio kazi, kibarua ndio mmeanza sasa. Hizi zile zote ni starehe mlikuwa mnapiga tu hapa. Mkaanza
Hey, nefa.
Mobali nanga.
Sasa Busia hao ni watu wa one term. Mkaenda Kitengela hao ni watu wa one term. Mkaenda Ukambani, mkaenda Nakuru. Sasa Kisumu sasa ndio umeanza. Linda Mwananchi siku zote mlikuwa mnahubiria watu wote wenye wameokoka, wenye wote walikuwa one term. Sasa challenge ndio imeanza. Eh? Hii Sunday kwanza after Vihiga Saturday, Sunday Kisumu, hapo ndio challenge imeanza. Sasa lindeni mwananchi. Ah, watu wanasema two term. Tunataka muwageuze wote.
Hiyo rally ya Linda Mwananchi kesho in Kisumu County is the perfect definition of an immovable object meeting an unstoppable force. Because hizi sentiments nimekuwa nikiona tu of late mpaka najiuliza, is Inspector General Douglas Kanja really prepared for security kesho? And then because unasikia tu watu vile wanaongea unashindwa, hapa siku za kuwaka kidogo bana, because ule MP anasema ati hiyo rally haiwezi fanyika unless kwa Amegenya. Unasikia pale sasa wanasema ati Governor Homa Bay ana organize vitu, yani amekuwa akisukumana siku kadhaa kuorganize watu wa make sure hiyo rally isifanyike. Unaona pale University and College Students Association wanasema they neither endorse or will attend that particular rally, and they're urging all students and residents not to attend that particular rally. I'm like, mnaogopa nini? What exactly are you afraid of? Like, make it make sense. What exactly are you afraid of? Are you afraid of being embarrassed in Kisumu by the Linda Mwananchi team? That's why mnatishia watu. Niliona kwanza Robert Alai aliambia Edwin Sifuna, Secretary General wa ODM, alimwambia ati asijaribu kanyaga Kisumu County unless I apologize to party leader Oburu Odinga for kumuita incompetent.
Tumbo kwa lami mara, unajua mara kwa lami hakuna kucheza. Watu wa Kisumu tunapanga mambo. Kisumu hatutaki kuona watu wa opposition na hatutaki kuona hii brigade ya Linda.
Vitu kama hizi ndo Raila alikuwa na solve sasa. Hakuwa anatakanga Wajaluo na Waluhya waachane. After kukufa, kila mtu amekuwa tu blind. Hakuna mwenye
Oh my God. My God.
My Lord, I wonder.
Kuna huyu mjamaa anajiita Sindondo Junior, huyu mwenye alikuwa anasema akina Sifuna wakitoa hapa rally wapeleke Kisumu, ati matumbo zimwagwe kwa barabara hivi, eh? Mbona mtu upewe dhao moja hivi dhao mbili uanze kuingia online uongee matope, sasa unajiweka kwa shida tu bure. We mwenyewe kujitakia tu. Kwa nini? Mbona mnajitafutia mashida? Hebu sikia huyu mjamaa.
Bas, very nice. Now this is what we wanted. Hey, Edwin Sifuna amesema after ile rally yao ya Nakuru wanakuja Kisumu. And this is what I want to tell the team ya Linda Wananchi. Remember, Kisumu sahi ni capital city of Kenya. The war shifted from Nairobi, the war is being fought in Kisumu. Umesema ati unakuja kuweka rally Kisumu, ati watu wa Kisumu wakipenda wakuue wakumalize. It is going to be bloody. Hapo itakuwa ni noma, na wenye wataattend hiyo rally, ukiwa hapo Kisumu, we pia utatuambia ni nini unataka. So hao watu wanaenda hiyo rally ya Sifuna yenye amesema atapeleka Kisumu. Sifuna leta rally Kisumu.
Mtu wangu ni mbaya.
MP anasema timu Babu Owino, timu Sifuna wakikanyaga Kisumu wataona cha mtema kuni. Hapo ndio tunakuja tuone cha mtema kuni. Yeah. Tunakuja na nyinyi. Ile makuni kuje, makuni kuje hapo cha mtema tupatane hapo.
Karibuni sana Kisumu, na hata sisi watu wa Kisumu tunasema hivi ni one term, na mjue party leader ni nani? Orengo.
President ameona hii timu ya Linda Mwananchi akina Sifuna, Babu Owino, akina Orengo, wakina Osotsi inaweza fanya aende nyumbani. So kuna rumors ya kwamba kuna timu imetumwa kwa kina Sifuna waongee na wao wapunguze hii heat chini. Hata inasemekana kuna possibility Sifuna anaweza pewa nafasi ya DP kwa sababu Orengo ameona ile timu ya Linda Tumbo ya kina Oburu haimsaidii, haimsaidii kwa ground, hawana watu. Lakini uzuri inasemekana Sifuna amestand, amesema yeye akona wananchi. Noma si noma, haya si
Wewe Atandi, wewe Atandi, wewe unajulikana kama Atandi. Nasikia unaambia watu wangu wa Linda Mwananchi, unasema tuwezi kuja Kisumu. Again tena Atandi unaambia watu wa Kisumu ati wasitokee. Atandi wewe ni nani sasa wewe? Wewe unajua siasa ya Kenya vizuri kwanza wewe Atandi wewe. Hebu tulie tukuonyeshe. We are following Baba Raila Amolo Odinga's path. So we kama uli disrespect Baba Raila Amolo Odinga, you are disrespecting the Linda Mwananchi again. My friend, let me tell you, Kisumu tutakuja, tutakuwa na rally, itakuwa successful, itakuwa na amani. Wakazi wa Kisumu wenyewe wamesema wako tayari kupokea Linda Mwananchi.
Nataka kuaddress huyu kijana anaitwa Silas Adem. Bwana Silas Adem, you are no longer the student leader of Kisumu National Polytechnic. Adem, ulishafukuzwa poli, ulishakuwa suspended kupanga strike za ujinga, kumislead students, ulifanya shule ikafungwa for 6 months, saizi fee ikaongezeka, watu wameacha shule juu yako Adem. Adem bwana, wachana na mambo ya students wa the Kisumu National Polytechnic. Hiyo rally ya Linda Mwananchi, tunaenda hiyo rally na hakuna mtu anaenda kutulipa. Tunaenda hapo bure, tunaenda na fare yetu, tunarudi na fare yetu. Hakuna mtu anatumia students kuenda kwa hiyo rally. Hiyo rally tunaenda kwa sababu tunapenda Babu, tunapenda Sifuna, tunapenda Orengo.
Kisumu Linda Mwananchi Tour.
Sunday sisi tunakuja, hata kama Samuel Atandi aseme kwamba no imposter will be allowed in Kisumu, ha? Hata kama Gaucho na Faruk Kibet leo waende Kisumu, leo nimeona wameland huko, wapange vitu zao. Linda Mwananchi tour itafanyika, ha? Linda Mwananchi tour is very peaceful. Last Sunday ilikuwa Nakuru, very peaceful, not nothing, huh? Nothing like war sijui nini. So hii threats kidogo ya kina Atandi sijui ya kina nani kwamba Linda Mwananchi tu haiwezi fanyika Kisumu. Wengine naona wanalipa content creators waambie kina Edwin Sifuna kwamba wajaribu kukanyaga Kisumu wajionee. My friend, Linda Mwananchi tour itafanyika Kisumu on Sunday 26th, huh? April. Ndio maana hata tulipeana date. So if you are planning to do anything, wewe jipange wewe peke yako, huh? Unapanga watu wako na wewe pia ujipange. So 26 Sunday jo Kisumu dala wabiro.
Ladies and gentlemen, I'm disappointed by one man who calls himself a leader, but what he's doing and what he's saying is totally contrary to what he's saying. This man is Alego Usonga MP and the Budget Committee in the National Assembly Chair, Sam Atandi.
Would you be scared if the rally turned out to be very successful?
It will not be.
Will it pass a message? Will it be a vote of no confidence in you people?
It will not happen.
It will not.
So there's nothing like to be successful.
Yes.
Because the rally can only happen if the residents of that particular area are interested in the rally and they want the rally to happen.
Yes. Are you there?
Thank you.
Mheshimiwa, let me begin by asking this.
Thank you very much.
There was a tweet. We live in a world of fake news and disinformation and misinformation. There was a tweet that is saying no imposter shall be allowed into Kisumu to have a rally. And there's a poster of Linda Mwananchi rally that's supposed to take place in Kisumu on Sunday, the 26th. Is that tweet from you?
Yes.
So it's not fake?
Definitely it's from me, yes.
And you say no imposter shall be allowed.
Simbo!
Article 39 of the Constitution of Kenya 2010 provides for the freedom of movement. Yes? Ni nyinyi ndio naambia nyinyi wanasiasa because you are so shameless. Eh? Ati no intruders will be allowed in Kisumu. Which Kisumu? Kisumu si ni Kenya? Na watu wanaenda Kisumu si ni wa Kenya? So tell me how you are calling Kenyans on Kenyan land intruders. How? And do you even own Kisumu? And you are a public and you are in a leadership position, you are occupying a public office and you dare. Na unajaribu tu na unaandika na una smile venye umesema kitu ya maana. When did we even normalize this? Ilianza kwanza na wa makofia, ule governor wa Kawig. Ule governor Kawig ndo alianza hiyo story. Sijui wewe usiwahi kanyanga Nyanza, sijui nini. And then we normalized it. The other day we had the health CS akiwa Mandera akisema sijui nani asikanyange hapa Northeastern na mwenye atamkaribisha atatandikwa. We had that statement. Somebody who is occupying a public office, restricting movement unconstitutionally for no legal reasons, no health concerns, just because he can, just because politicians have now started running this country. Eh? Alafu wanapanga goon wenyewe. Alafu ukiuliza akwambia hiyo Linda Mwananchi ndio wako na goons, hiyo United Opposition ndio juu mna deal na mbuzi. Bana, we are not going to tolerate another mistake. Ndio maana tunasema one term, one term.
Saa hii naona kuna outcome ya magoon. Kila kona ni goon, kila kona ni goon. Tutadeal na nyinyi venye inafaa nyinyi. Mmesikia? Msemo ni ule ule na tulisema tuko kadi na tulisema presidential candidate tutawaletea na AI. Nyinyi mtarajie tu muone mwenye tutawaekea. Mambo ya Ruto na Gachagua hiyo ni mambo yao. Gachagua pia alikuwa kwa hiyo gari asha copy paste behavior za pale ndani. Wewe ukitaka unichukie, wewe endelea kunichukia, kumbafu.
Wengine watavunja redio zao, wengine watavunja television. They will not believe.